Haya, Presiding Bishop, waziri mwenzangu, waheshimiwa, nimeona tuko wengi tumefika kwa kishindo hapa Itomi, watu wa kanisa ya Methodist, Bwana asifiwe. Tulitengewecia mwathani antu betu. Ai kabundwere kabwetera muno mbere kambanjirie kuwa we apologize for coming a little bit late. Tumekuwa katika ibada nyingine pale Maua Catholic. Kulikuwa na mchango pia wa kusaidia wanakwaya wa parish ya Catholic, ambapo wanajituma kuwakilisha eneo bunge letu, na sio eneo bunge peke yake, wanawakilisha mpaka kaunti yetu ya Meru, na nimesikia wakijipigia upatu kwa kusema that they are the best in Mount Kenya East. Tuwapigie makofi. Jana nilipata nafasi ya kuongea na Presiding Bishop Bwana Maromba, na nikamweleza kwamba kuna uwezekano wa sisi kufika tukiwa tumechelewa kidogo, lakini mzungu anasema better late than never. Na mimi sio mgeni hapa Itomi. Miezi kadha iliyopita nimesimama papa hapa. Nikiwa kijana mdogo nimecheza mpira hapa. Na nyinyi watu wa Kiegoi, you are my neighbors, ile upande ingine ya chini, sisi tunawatizama kule juu tukisema nyinyi, mimi na nyinyi ni kitu kimoja. Mambo mengi yamezungumzwa ya miradi. Mheshimiwa John Paul ameongea mambo ya miradi ya maji hapa Meru. Mimi sijui nianze kuhesabu miradi hapa Igembe, kwa sababu nikihesabu tutakaa hapa muda mrefu. Maua sewerage inaendelea, madamu yetu hapa juu, Ura 1, Ura 2, Ura 3, Ura 4, nimetafuta hela ya kurekebisha. Na yale mabwawa, yale malalamishi yako kwa Kiegoi ni kwamba maji yanatoka na yasaidii nyinyi. Ukweli urongo? Mimi nimehakikisha raundi hii tukianza kufanya pipeline lazima kukuwe na TF ya watu wa Kiegoi. Sio ni sawa? Sio ni mzuri? Ukishuka kule chini kuna Ogoti Marega. Ukienda Kanuni utapata Kibangwa Kiroiro Water Pans. Ukielekea kule area zetu za nini utapata Kanana. Hiyo ni miradi yote tunafanya. Taitumu wako hapa anajua yale mambo tunafanya kule kwake. Tunafanya hivyo hivyo kule pia Igembe Central. Sio hapa hapa Igembe peke yake. Tunafanya Meru Sewerage, contractor anarudi kazi. Lakini kile kinanipa wasiwasi ni kwamba kila tunapofanya miradi naona viongozi ambao wanaheshima hapa Meru wanasimama kusema kwamba sisi Meru hatutaki miradi. Nataka ujiulize maswali. Umuhimu wa serikali ni nini kama sio maendeleo? Tunajaribu sasa kuleta golf course, tulete airstrip, tutengeneze lodge, State House hapa Meru. Zile zote nimetembea mimi, nimekuwa nikiona ziko msituni. Wangapi wamefika yale maeneo ya nini ya State House Nairobi? Mheshimiwa amewaleta wengi. Iko wapi? Iko Arboretum. Arboretum ni wapi? Msituni. Wangapi wamefika Sagana hapa Nyeri? Iko wapi? Iko msituni. Sasa imefika Meru. Naona viongozi wanaheshima na wanajua ile lodge sio ya miaka 5, si ya miaka 10. Rais Dr. Samuel William Ruto wakati wake ukiisha, kutakuja rais mwingine. Sisi Isiolo, Tharaka Nithi tumeishi kwenda Sagana, mbona tusiende Meru? Kuna makosa tukienda Meru? Kuna makosa mabishop wetu akienda Meru? Kuna makosa rais akija kutembea vijana wetu tunawaalika wote, tunakutana pale Meru jioni. Investors wakitoka Nairobi wanapiga masaa 4 kufika mji wetu Meru. Wakichukua masaa 4 Kufika Meru wanachukua lisali moja kwenda Kisumu, wanachukua 1 hour kwenda Mombasa. Sasa sisi tutaleta investors vipi Meru kama anapiga masaa 4 barabarani? Watu wangu, watu wa Meru, watu wa nyumbani, antu betu ba muchie kanya kokinya turanie ciuria na ate ntaka cietu ikona ngui na ate nduka cietu hoteli cietu cia Meru ikona biashara. Kwethera mtu akenda ucetha gofu lazima ete Nanyuki. Tunajenga uchumi ya kwingine. Tuko na nafasi chini ya Dr. Samuel William Ruto kujenga uchumi ya Meru. Tuko na nafasi kuajiri vijana wetu Meru. Tuko na nafasi ya kubadilisha siasa ya Meru. Lakini thina ya Meru utemu Meru wokira ekirwa nungi na igwe nontu kuma 1963 turi ya mondo onchu embi ekaranga kanderongo antu betu iruare kaba kokira inchu ekaranga ithebu okira inchu ekaranga mheshimiwa Ruku okira inchu ekaranga. Tuko na kijana wetu naibu wa rais Kindiki ibo mwichie buramuona te Mumeru ndaibiro bangi bakuwe Mujaluo anga imuturugana anga ate usenga ya Meru. The closest we have come as a community nditikia Deputy President to Dr. Samuel William Ruto. Respect ya atongeria betu bena ume bwa kumenya kanya kara tweyara tukare karia eruare tukiaria Mombasa ibakululungana ikio bakwenda, Western ibakululungana ikio bakwenda, Kisumu ibakululungana ikio bakwenda. Antu betu ri batwe itwaerwe bara bakwenda witia mwithune kuthoa nende bosanura mibue kuringa icio na kubwithiota tukawatila bitu nabio ka tukawatila twathukanite ka tukawatila twathukanite kanti burombe antu betu ndirenda bwairia maendeleo yetu na nakungi bara batwire na ite biu umburie barabara cietu ri ira cie lami icianene acio ndui cietu ira cie micii icianene acio stima cietu ira cie Meru icianene acio. Uume bwa nkuru ikwithambi ikwitha kiongo kandombe baba betu na heshima rinene tumenye imbi twei na tutemwogaria profesa tutikaritie muntu ura amwete ngui Dr. Samuel William Ruto. Mimi kama kijana mdogo nimesimama hapa kama waziri kwa sababu ya Dr. Samuel William Ruto. Na mimi nitawaambia, Mumero na akorere, Mumero na aromere, Mumero na aranjerio kura miaka yetu ikururwa muhuko tanchocia karanga ikwethia atia ikuthira, lakini ndio hilo liwezekane, lazima Wameru waungane na tutembee kama jamii na lugha moja na sauti moja, kwa sababu umoja ni nguvu, utengano ni nini? Ni udhaifu. Leo mimi sio siku yangu, leo ni siku ya Bwana Ruku, si ndio? Na nataka nimkaribishe awaongeleshe. Ndio uma? Mimi nawapenda sana antu betu na unikabwira uma bura baba batikwenda obwira tukarea kurwa mamwe tuiye kana tukathira kimuongo ntaka cietu cietura nturene antu betu batokoruma Meru, lakini tukawatila umwe wetu urare akue kuma 1963 uti wetu akinya angaine nari waziri omunene athirire waziri Mwiraria nari waziri omunene athirire waziri baba wetu Kalweo waziri turona deputy president ringi tukarie kira twinakio